Simba sasa hivi iko katika mfumo wa hisa. 49% anazo mwekezaji, 51% ni mali ya wanachama. Katika zile 51%, 10% wanachama tayari wanazo zao, yani tushagawana na mie nimo na kila mwanachama. Zile 40% zile na moja zitauzwa kwa kadri wanachama watakavyoamua, lakini ili upate haki ya kununua zile 41% ni lazima uqualify kuwa mwanachama wa Simba, na ili uqualify kuwa mwanachama wa Simba ni lazima uwe mshabiki wa Simba wa kadi. Tutakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Tunakwenda kufanya kitu ambacho ningetegemea full support ya vyombo vya habari. Mwaka huu siruke kwenda kokote. Sina safari ya Ufaransa wala labda mechi za timu ya taifa. Mimi ni poi tunalikata la Tanzania hili. Na tunaanza Dodoma Jumatano ijayo tarehe 29 asubuhi kwenye makao makuu ya nchi, ofisi za Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano, spika wetu Mheshimiwa Job Ndugai atakwenda kutuzindulia kadi rasmi za mshabiki wa Simba kanda ya kati. Tutakwenda kwa zone, tumezigawa kwa zone, lakini na kuzindua rasmi kadi ya mshabiki wa Simba bungeni Dodoma. Uone uzito wa jambo hili tulivyolichukua. Tuliahidi tutakwenda Dodoma, lakini spika ameridhia tarehe 29 kutuzindulia mradi huu mkubwa kabisa wa kimichezo katika nchi hii. Yes. Nimezungumza watu 100,000 hapa, tumefika 1.4 billion and 500. Maana yake tukifika hao milioni 1 unazungumzia bilioni 14. Tukifika hao milioni 10 unazungumzia bilioni 145. Plus na wale tano wengine wekea tuna milioni 15. Maana yake unazungumzia over 267. Ndio itakuwa project kubwa zaidi ya kimichezo kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Yes, the biggest project ever. Kama unapata fans milioni 15 waliolipia, maana yake klabu itaingiza over 265 billion shillings. Hakuna project kama hiyo ya kimichezo iliyowahi kufanyika Tanzania na Afrika Mashariki toka uhuru. Huwasibishiwi mimi kwenye facts. Hakuna mwanamume anaweza akasimama akapisha facts kama hii. Kwa lazima tumpe heshima spika wa nchi atuzindulie hilo jambo. Na tukimaliza pale, mzee atakabidhiwa kadi ya mshabiki wa Simba. Spika wa bunge ni shabiki wa Simba, na wabunge wote mashabiki wa Simba watapewa pale kadi zao. Na baada ya pale tukio kubwa litafanyika Dodoma. Mchana huo huo spika atakwenda kuzindua tawi la Simba la kisasa ndani ya bunge. Limejengwa jengo pale nje ya ofisi ya bunge, inaitwa Simba nini? Mjengoni sio?
Simba mjengoni.
Simba Mjengoni. Historia nyingine inakuwepo. Waandishi sijui kama mtaandika, lakini ndio fact. Mimi napenda kusema fact. Hakuna klabu yoyote katika nchi zote za Commonwealth. Naelewa maana Commonwealth? Naelewa Commonwealth?
Commonwealth, mnaelewa? Nchi za Jumuiya ya Madola, hakuna bunge lolote katika nchi za Jumuiya ya Madola klabu ya mpira imepenetrate na kufungua tawi. Ya kwanza ni Simba. Kula dadeki. Nazungumza nchi za Jumuiya ya Madola. Mkuu wa Jumuiya ya Madola ni Malkia Elizabeth wa Uingereza. Hakuna klabu ya mpira iliyo penetrate kwenda kufungua tawi ndani ya bunge katika nchi za Commonwealth. Simba ndio ya kwanza. Tunakwenda kufanya hivyo Jumatano inshallah, na spika atakwenda kufungua tawi. Baada ya hapo Jumatano tutakuendelea na kuandikisha washabiki, na Alhamis pia tutakuwa Dodoma. Tarehe 31 na tarehe 1 itakuwa ni zamu ya mkoa wa Morogoro. Tunaacha kazi tunaenda kufanya kazi. Tuliposema tunakwenda kwenye transformation, we mean it. Tulimaanisha ndio hii tunakwenda kufanya. Tunataka Simba iwe kubwa kubwa sana. Yani our target ni kuwa club kubwa. Mwaka jana niliwahi kuambia German kule team club ya mpira ziko club nyingi, lakini club moja tu ndo kubwa, Bayern Munich. Nyingine Borussia, Hertha Berlin, Frankfurt, sijui Schalke 04, zote ni klabu tu zipo, lakini kuna mwanamume mmoja giant anakuwa mmoja tu katika nchi. Na sisi tulitawaliwa na Wajerumani, lazima tuwaige. Nchi tunataka giant awe mmoja tu, wengine wote wanafuata. Tuwezi kuwa tunashindana shindana, sisi tuko level hii, wengine bado wanashindana shindana na timu nyingine za mkururu mkururu, hapana. Na tunafanya hivi sio kwa tunafanya hivi kwa vitendo, hatufanyi kwa kubahatisha. Tuliweka strategy. Nategemea wana Simba watakuwa wanajivunia sana mradi huu. Nategemea kila mwana Simba atahakikisha kwamba anaipata kadi ya mshabiki wa Simba ili tu prove kwamba kweli sisi ni wakubwa, kama huwa tunavyo prove kwenye mechi zetu. Ilichezwa mechi juzi juzi hapa, sisi tulikuwa 80% ya uwanja, wenzetu wanaojiita nao wakubwa wenzetu wakawa 20%. Hiyo ndio tofauti. Tofauti ya papai na nanasi ndio inakuwa hapo. Macheza wote uwanja mmoja, wengine 80%, alafu tunasema ni eti sisi tuko sawa na wale. Wapi na wapi? Yaani itakuwaje sawa mimi naingiza watu 8,000, wewe unakuja na watu 2,000. Wapi na wapi? Wana Simba na waomba na waomba, niko chini ya miguu yenu. Twendeni tukaprove tena hili. Simjui mwana Simba atakayekosa ile kadi. Mungu amenipa kichwa hiki, amenipa mdomo huu, amenipa nguvu, na naomba nijalie afya, nende nikahakikishe mradi huu unainufaisha klabu na nchi yangu. Kishamaliza mimi mfano kama mradi kama huu, Mungu akijalia, nikishaona umefika katika level unayoifikiria, unafanya nini tena Simba? Unaacha, unaachia wengine waje waendeleze gurudumu. Kwangu mimi nadhani utakuwa mradi wangu wa mwisho mimi binafsi kuufanya katika klabu hii. Hii ndio kazi ambayo ningependa iwe ya mwisho. Nikikamilisha hii basi nitakuwa nimeacha alama kwa klabu yangu na kwa nchi yangu. Huwezi kuwa msemaji unaondoka una maarufu, unatajwa kila mahali. Ukiuliza ulisaidia nini klabu yako? Bebe nini ulisaidia nini? Hasa mimi Mungu naomba anijalie kwa kushirikiana na wenzangu hawa tuukamilishe huu mradi. La mwisho kabisa, kadi hizi masharti yake ni kuwa na kitambulisho cha NIDA. Kwani TCRA washafanya yao bado? TCRA bwana hao bwana anatuchelewesha.
Kitambulisho cha NIDA ni muhimu sana.